Sema shemeji.
Kwema.
Kwema za kwema.
Hey, salama.
Ha, shemeji, mbona umefurahi leo?
Uzuri kwamba imekuwepo kama bahati mimi na kukutana na wewe. Yaani ni bahati nasibu. Ni sasa na Diamond kula nani Alikiba kula karanga za Diamond afa akapige picha na Diamond. Ni kitu ambacho hakiwezi kutokea hicho kitu. Sijui umenielewa hapo eh? Na siku zote tunaambiwa raha ya chakula ule kikopo cha moto moto kabla kijapoa. Hicho ndio chakula kitamu. Sijui umenielewa hapo eh? Kikipoa hakiwezi kuwa chakula tena hicho, kitakupo labda wanaita nini, sijui kipolo, sijui nini. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa mama Minazi. Unajua umbea mzuri ni ule unaopata mtaani, sio saluni. Umbea saluni huo ni mbaya kwa sababu uende kawa mwanamke anamtaka mumeo, anamtaka mpenzi wako. Eh bwana, huo sio umbea mzuri wa saluni. Umbea mzuri ni ule unaopewa mtaani na mtu aliyekamilika mwenye ndevu zake timamu kama mimi. Sijui umenielewa hapo eh?
Nakuelewa.
Ehe. Sasa mimi ugomvi wenu juzi niliusikia wewe na mumeo bwana Minazi. Mnapalangana we, sijui hilo gono, sijui hakuna kitu chochote. Mumeo bwana ule ugonjwa akautoa kwa Zaigono. Eh bwana, kwa macho yangu mawili hizi popo mbili zinazovuka mto nimemshuhudia mumeo akiwa anatoka chumbani kwa Zaigono.
Kweli mchawi mtu paka anatumwa.
Ah, kabisa.
Shemeji umezunguka. Kwa hiyo unataka kuniambia ndio hilo shemeji yangu.
Mumeo yule ametembea na Zaigono. Alafu usichokijua, yule pale anaitwa Zaigono, sio kwamba kusema labda hilo ndio jina la babake. Hapana. Yaani iko ndio cheo chake. Kama jeshini kule. Sijui kuna meja, sijui kuna sergeant, sijui kuna MP, sijui kuna meja jenerali mstaafu, kuna kapteni. Sasa ndio yule pale Zaigono, kile ndio cheo chake Gono.
Mimi nikushukuru shemeji yangu. Tena nikushukuru sana. Maana utazunguka. Lakini ipo siku itafikia hatua ya mimi kufahamu ukweli wote.
Ndio.
Mimi nikushukuru Bwana Kondo. Naomba uniache niende nikalifanyie kazi hili swala.
Sawa, haina tabu.
Haya shemeji.
Haya. Sasa Minazi yule naye ana akili kweli timamu. Cheki, ana